Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya robo mwaka ya Januari Machi 2021. Kama kawaida tuna majukumu ambayo yameainishwa kwenye sheria. Moja ya jukumu ambayo tunafanyia kazi ni uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi hiki cha robo mwaka, ofisi yetu ya Pwani, TAKUKURU Pwani, ikimaanisha na wilaya zake zote, tuweza kupokea malalamiko ya kwa ujumla wake malalamiko 136, na hayo malalamiko, kati ya hayo 136, malalamiko 79 yalihusiana na masuala ya rushwa ambayo uchunguzi wake unaendelea, na malalamiko 57 yalikuwa hayahusiani na vitendo vya rushwa. Na kwa kawaida malalamiko yote ambayo hayahusiani na vitendo vya rushwa huwa tunayafikisha katika taasisi husika ili mwananchi aweze kusaidiwa au kutatuliwa tatizo ambalo analalamikia. Pia kwa kipindi hicho tumekuwa na kesi 17 ambazo zimekuwa zikiendelea katika mahakama zetu mbalimbali hapa mkoani, na pia katika kipindi hicho tuliweza kufungua kesi mpya 3 ambazo ziliweza kufunguliwa. Pia tuliweza kushinda kesi 3, na kesi hizo zote ziliweza, watuhumiwa walikutwa na hatia na walihukumiwa kifungo au kulipa faini, na wote waliweza kulipa faini. Pia katika uchunguzi tuliweza kushughulikia malalamiko mbalimbali ambayo yaliweza kufikishwa hapa ofisini, na tuliweza kuokoa jumla ya shilingi 138,814,751. Fedha hizi ni zile ambazo zilikuwa zichepushwe au kufanyiwa ubadhirifu kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Sasa hizi fedha tumeona tuzitoe kwa mchanganuo. Hizi zilikuwa ni jumla zote mkoa mzima. Tukianzia na Bagamoyo, fedha hizi waliweza kuokoa kutokana shilingi milioni 52,722,701. Fedha hizi ziliokolewa kutokana na michango ya NSSF na PSSF ambazo watumishi walikuwa wanadai kutoka shule ya sekondari ya Igo iliyoko wilayani Mkuko. Kwa hiyo baada ya kupata malalamiko, ofisi iliweza kufanya uchunguzi na kubaini kwamba kweli shule ilikuwa imeshindwa kulipa na ilisimamia utaratibu na hizi hela zikarejeshwa na wananchi walimu wale wakaweza kupewa fedha zao. Pia kuna shilingi milioni 14 ambazo ni fedha ziliokolewa kwa kutumika na kuchimba visima. Fedha hizi zilikuwa zimetolewa na mfadhili wa Kiislamu kwa taasisi ya BAKWATA ambao wao walikuwa ni wafadhili raia wa Oman. Walitoa fedha zile kwa ajili ya kuchimba visima, lakini kwa bahati mbaya waliopewa hawakuchimba vile visima, na malalamiko yalipofika ofisini, uchunguzi ukafanyika na ikaonekana kweli zile fedha zilifika na lengo lilikuwa ni kuchimba visima, lakini ofisi ilisimamia sasa baada ya kufanya uchunguzi na kuhakikisha fedha zile zimerudishwa na visima vimechimbwa. Kwa hiyo tuko hapa kumeokolewa fedha na visima pia vimechimbwa kama ilivyokuwa imetakiwa. Pia kuna shilingi 750,000 ambazo zilikuwa ni za chama cha ushirika cha Kijiko ambazo zilirudishwa kwa chama na afisa ardhi wa wilaya ya Bagamoyo. Huyu afisa ardhi alichukua hizi hela akiwa na lengo kwamba wapimiwe ardhi, lakini hakufanya vile. Lakini baada ya taarifa kufika ofisini, zile taarifa zilifuatiliwa na huyu afisa aliweza kurudisha zile hela kwa wahusika na alifanya ile kazi iliyotakiwa kufanyika.
Aidha, kupitia ofisi ya TAKUKURU Bagamoyo pia tuliweza kurejesha fedha kwa mwananchi Bwana Geoffrey Mwamvongo kiasi cha milioni 1 kati ya milioni 5 ambazo anaendelea kuzidai, ambazo alitoa kwa afisa ardhi pia Bagamoyo, ili mwananchi huyo aweze kupimiwa ardhi yake na kupata hati, lakini afisa ardhi hakufanya hivyo, na baada ya TAKUKURU kufuatilia fedha zile zimeanza kurejeshwa kwa mwananchi. Aidha, tuliweza kurejesha kiasi cha shilingi 60,000 kwa mwananchi ambaye alikuwa ameenda kutibiwa hospitali pale Bagamoyo, na baadaye kuna mtumishi wa afya alidai hela, lakini baadaye zile pesa ziliweza kurejeshwa kulingana na ilivyokuwa imetakiwa azirejeshwe, kwa sababu alichukua alafu hakumwandikia risiti. Kwa upande wa Kibaha tuliweza kurejesha mifuko 600 ya simenti kwa mwananchi Prosper Wiso ambaye alikuwa hii mifuko ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 9,700,000. Huyu mwananchi alikuwa amepeleka hela zake kwa mtu ambaye alikuwa anatakiwa kumpelekea hizo simenti, lakini alichukua muda mrefu sana bila kumrejeshea, lakini baada ya taarifa kufika tukafanya ufuatiliaji na uchunguzi na kuthibitisha ni kweli, na hizi hela hizi simenti zikarudishwa kwa muhusika. Pia ofisi yetu ya Mkuranga waliweza kuokoa fedha jumla ya shilingi milioni 21,790,000 ambazo zilitokana na wakulima ambao walikuwa wamedhulumiwa na viongozi wa AMCOS ya Njopeka. Tukija Kisarawe, katika kipindi hicho kupitia ofisi yetu ya Kisarawe tuliweza kuokoa jumla ya shilingi milioni 19,320,250,000 zikiwa fedha za serikali na fedha za wananchi zilizotumika na kufanyiwa ubadhirifu na watumishi wa halmashauri ya wilaya Kisarawe. Pia hizi zikiwemo fedha ambazo wananchi wamedhulumiwa kinyume na taratibu. Mchanganuo wa hizi fedha tunasema kulikuwa na shilingi milioni 4,779,050 ambazo ni fedha za makusanyo ya ushuru wa halmashauri ya wilaya Kisarawe, na baada ya kukusanya ushuru fedha hizi zilikuwa hazijapelekwa benki. Kwa hiyo baada ya ofisi ya TAKUKURU kufuatilia fedha hizi zilirejeshwa benki. Pia kuna mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Kimani na Mzenga A kiasi cha shilingi milioni 1,343,000 ziliokolewa baada ya kuchepushwa na kutumika kinyume cha utaratibu. TAKUKURU iliingia kati na kuanza uchunguzi wa miradi hiyo, ndipo fedha hizo zilirejeshwa na watendaji wa serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi husika. Pia fedha shilingi milioni 2,200,000 ambazo zilikuwa za likizo za walimu katika halmashauri hiyo ya Kisarawe kwa mwaka 2012 2013 zilichepushwa na kutofikishwa kwa walengwa ambao ni walimu. Baada ya TAKUKURU kupata hiyo taarifa, iliweza kufanya uchunguzi na baadaye hizo fedha zikafanya nini? Zikarejeshwa na walimu wakaweza kurejeshewa. Pia ofisi ya Kisarawe waliweza kumsaidia mwananchi mmoja ambaye ni anaitwa Hadija Bani, mkazi wa mtaa wa Bomani ndani ya mamlaka ndogo ya mji wa Kisarawe, kulipwa shilingi milioni 7. Fedha hizo milioni 7 alizozipata ni kati ya milioni 26 ambazo anadai bado, ambayo ni kama fidia katika shamba lake lililokuwa limechukuliwa na kampuni ya REC Kaolin Limited inayochimba madini ya kaolin katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo fedha hiyo pia imerejeshwa serikalini. Pia kwa hiyo tukiangalia hizi nilizokuwa nimezitoa ni mchanganuo wa fedha ambazo tuliweza kuokoa katika kipindi hichi cha robo mwaka katika kazi za uchunguzi. Lakini pia TAKUKURU jukumu letu lingine pia ni kuelimisha wananchi kuhusiana na madhara ya rushwa. Lengo pia waweze kufanya nini? Kuungana na taasisi katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo katika kipindi hicho tuliweza kuelimisha jumla ya wananchi 28,432.
Na tuliweza kuwaelimisha kupitia semina 11, mikutano 42, maonyesho 8 na vipindi vya redio na televisheni 4. Aidha, tuliweza kufungua jumla ya klabu za wapinga rushwa na pia tuliweza kuimarisha klabu 73 za wapinga rushwa mashuleni. Lengo pia ni kuimarisha uadilifu kwa vijana na kuwapa ujasiri wa kukemea vitendo vya rushwa. Ndio lengo zima la kufungua hizi klabu za wapinga rushwa. Lakini tukiangalia hii elimu tuliyoitoa ilihusiana na mambo matatu. Kwanza, ililenga katika umuhimu wa wananchi kusimamia miradi ya maendeleo ili miradi hiyo iwe na tija kwa ustawi wa jamii, kwani miradi hiyo ndio msingi wa ujenzi wa taifa imara katika kutoa huduma kwa jamii. Pia tuliweza kutoa elimu ya rushwa ya ngono iliyokuwa inatolewa katika kampeni yetu ya Wavunja Ukimya Kataa Rushwa ya Ngono, yenye lengo la kuondoa kero za rushwa hii kwa jamii, hasa katika vyuo vya elimu ya juu na mashuleni, ambako waathirika wakubwa wa rushwa hii ni ndugu zetu na akina dada. Na kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba tuongeze wigo. Kwa hiyo maelekezo yameshakuja ya kuongeza wigo katika hili swala zima la rushwa ya ngono na matatizo ya rushwa katika vyuo. Pia tulielezea zaidi wajibu na ulinzi wa mwananchi katika mapambano dhidi ya rushwa. Elimu ambayo imeongeza uelewa kwa wananchi katika ushirika wa mapambano dhidi ya rushwa katika jamii. Ndugu waandishi wa habari, ningependa kujulisha umma wa Tanzania ufahamu kwamba kuanzia Januari mwaka 2021 tumeanza utaratibu wa PCCB Mobile, yaani ya TAKUKURU inayotembea, kwa kutenga siku moja kila mwezi ambapo tunakwenda kwa wananchi kwa lengo la kusikiliza kero hasa zinazohusiana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kwa nafasi hii napenda niwaambie wananchi wa mkoa wa Pwani kwamba tuna kila mwezi mara moja huwa tunakwenda na tunatangaza. Kwa hiyo tunaomba pale tunapotangaza kwamba tunakwenda kusikiliza kero, wajitokeze ili waweze kutoa kero zao na tunawafuata. Kwa hiyo wawe wanapunguza gharama. Kwa hiyo wajitahidi wajitokeze kwa wingi na waseme kero ambazo zinawasumbua.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.